A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka Hamidum Majid. Watukufu Islamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani bwana wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mada yangu kuhusu majini inaendelea sehemu ya tatu kutokana na maombi mengi ya Waislamu ambao wengine walipiga simu na wengine kutuma ujumbe mfupi kwenye simu kwamba wanaomba mada ile endelee kidogo ili wapate kufahamu mengi zaidi kuhusu majini. Leo hii Waislamu nitazungumzia asbabu adha wa tamrid aljinni lilinsi, sababu za majini kuwaudhi wanadamu na sababu za majini kuwapatia magonjwa mbalimbali wanadamu. Huwa tukiona mara nyingi watu wanaumwa, wengine wametupiwa majini kwa ajili ya kuwapa magonjwa, maudhi na madhila ya aina mbalimbali. Kwa hiyo ni vizuri Muislamu akajua sababu zile ni nini mpaka majini yanaamua kumuingia mwanadamu ama kumuudhi kwa njia yoyote ile. Lakini kabla ya kuanza kuelezea sababu moja na nyingine ya majini kuwaingia wanadamu, ningependa kutaja ama kueleza baadhi ya mambo mafupi hapa ili Muislamu aweze kwenda sambamba na mimi. Inna ba'd al-jinni yatalabbasu bil insan au yatalabbasu al-insana au yakhtarinu bihi la bidafi'i al-adha wa innama min babi al-musadaqa wal khidma wat ta'awun. Baadhi ya majini huwa yakiwavaa watu, yakiwaungia watu, si kwa sababu ya kutaka kumuudhi mwanadamu ama kumletea bugdha na mambo mengine mfano hayo, la, bali yanawaingia kwa sababu ya urafiki, yanataka urafiki ama yako tayari kumfanyia kazi mwanadamu na kumsaidia mwanadamu kwa ajili ya kuweza kuwatibu watu wengine, au yanamjia mwanadamu na kumwingia kwa malengo ya kumpatia taarifa mbalimbali kuhusu mambo mbalimbali, labda maadui au watu wenye chuki, aweze kuwafahamu, aweze kuwatambua, akae nao mbali, na vile vile anaweza akawapa habari wengine ya kwamba wapo maadui wengi tu ambao wamemzunguka. Lakini mwanadamu pamoja na kuwa karibu na hawa viumbe, lazima ajue ya kwamba ukaribu huu utakuwa ni wa mashaka, wa wasiwasi, unaweza ukampa presha na mambo mengine ambayo sio mazuri. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa, ya kwamba walikuwepo wanadamu wenye mafungamano na majini kwa njia hii ama ile, yale mafungamano na yale mahusiano yakawa yanaongezea tu matatizo, mashaka, wasiwasi, yakawa hayana faida na wao. Sasa haya mambo lazima mwanadamu yafahamu ya kwamba usuhuba wa mwanadamu na jini si usuhuba mzuri sana. Sasa Muislamu, mwanadamu anaweza kafanya usuhuba na majini Kwa malengo ya wao kumpatia habari, kwa malengo ya wao kuwa marafiki, lakini ajue kabisa ya kwamba vipo vitu ambavyo na yeye yatakiwa avifanye ili majini waendelee kukubali huu suhuba na urafiki, la sivyo wanaweza wakakimbia. Jambo la kwanza, yanaweza akamwambia kwamba awe anaandaa ubani ama anawasha udi, kuwepo na harufu nzuri. Wanapokuja hawa viumbe wapate harufu, waisikie, wainuse harufu ile nzuri, wafurahi, la sivyo wanaweza wasije. Sasa yatakiwa mwanadamu aangalie haya masharti anayopewa na hawa viumbe ya kwamba hayakinzani na sheria, la sivyo aende akaonane na maulama awaulize kuhusu mahusiano ama mafungamano kati yake yeye na hawa viumbe majini, la sivyo anaweza akaingia katika matatizo makubwa sana baina yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akaingia katika shirki ambayo haina mfano. Na kwa bahati mbaya watu wengi hushindwa haya masharti, huteleza, wanajikuta wanaingia katika chuki na uadui mkubwa sana wa kulipizana visasi na viumbe hawa majini. Sasa Muislamu, sababu za majini kuwaingia watu ama sababu za majini kuwaudhi watu na kuwaletea magonjwa ya aina mbalimbali ni nini? Kwanza kabisa ni ale intiqamu wa raddul i'tida. Majini hutaka kuwaangamiza watu waliowakosea, lakini pia kulipiza kisasi kwa yale makosa waliofanyiwa. Na Qur'an nasema kwamba majini ni viumbe ambao mwanadamu hawezi akaviona. Mungu anasema innahu yarakum wa huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Ibilisi huwa anawaona nyinyi Waislamu, anawaona nyinyi wanadamu, na jamaa zake ni katika viumbe ambavyo hamuwezi mkaviona, bali vyenyewe vinawaona. Wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, hamuwezi mkawaona. Kwa hiyo kuna mambo ambayo mwanadamu anaweza akayafanya yakawa yamewaudhi majini, halafu yakamkera mwanadamu, yakamshambulia mwanadamu kwa kujua labda kafanya makusudi, kumbe la, hajakusudia, ilikuwa ni bahati mbaya. Kwa mfano, mwanadamu kumwaga maji ya moto kwenye maeneo mbalimbali, mashimo ama masinki ya kuoshea vyombo na mambo mengine mfano hayo. Vitu hivi huwa vinawakera sana majini na wanaweza wakaudhika kiasi cha wao kuja kulipiza kisasi. Vile vile kelele za mtoto mchanga bafuni ama kumpiga mtoto akiwa kwenye meza ya chakula ni miongoni mwa mambo ambayo huwaudhi majini na wanaweza wakalipiza kisasi kwa sababu ya mambo hayo. Lakini vile vile mwanadamu kwenda kukojoa juu ya makaburi ama kwenye mawe ama kwenye mashimo ama kumshambulia paka, mbwa ama mdudu ambaye tayari anakuwa ameingiwa na jini ama jini limejigeuza na kuwa mdudu ama mnyama, yaweza ikawa ni sababu ya mwanadamu aliyemshambulia yule mnyama na yeye pia akaudhiwa na majini, akapigwa na kushambuliwa kwa aina yoyote ile. Hii ni sehemu ya kwanza ama ni sehemu ya kwanza au sababu ya kwanza ya kwa nini majini huwa wanawashambulia wanadamu. Sababu ya pili, Muislamu, ni al-ishqu wal hawa, kwamba jini limempenda mwanadamu, labda jini la kike limempenda mwanaume wa kibinadamu, lakini pia jini la kiume labda limempenda mwanamke wa kibinadamu. Sababu hii pia huyafanya majini kumwingia mwanadamu, kumvamia mwanadamu Na kama atashindwa kupendana nayo, kutimiza matakwa yao, basi huharibu vitu na kuanza kumshambulia na kumsababishia matatizo na magonjwa. Kwa hiyo masala haya ya mapenzi ni masala ambayo yapo, na hii hutokana na mwanadamu sehemu kubwa huwa akiyaonyesha maungo yake. Anavua nguo, anajua kwamba yuko peke yake, lakini wale viumbe wapo wanamuona. Sasa wanaweza wakamtamani, wakamtaka kimapenzi. Kwa hiyo anapokataa, basi wao humvamia na kuleta vurugu. Lakini sehemu nyingine Muislamu ni asihru wa taslit, uchawi ambao mwanadamu hufanya wa kumlazimisha jini amfanyie kazi. Labda mwanadamu ana chuki na mwingine, kwa hiyo analiita jini na kulipa mikoba ya kwenda kumfanyia mwanadamu kiumbe mwingine adha. Kwa hiyo yule jini anakwenda kwa yule mtu na anamvamia, anamshambulia. Kwa hiyo anaweza akakaa ndani ya mwili wa yule mtu maadamu uchawi bado upo na bado aliyemtuma anamlazimisha aendelee kuwepo. Hii inaweza ikawa sababu ya jini kumvamia ama kumwingia mtu. Lakini sababu nyingine ni sababu za kimagonjwa, ay baadhi al-amradi allati tusibu al-insana kalhuma shadida wa baadhi al-ahati wal amaliyat al-jarahiyya au hawadith sayarati. Baadhi ya vitu kama hivi vinaweza vikamfanya jini kumvamia mwanadamu. Magonjwa labda ya muda mrefu ambayo hayaponi. Kwa hiyo mwanadamu anakuwa ni mnyonge, anakuwa na mawazo. Ule msongo wa mawazo humfanya kwenda karibu sana na ulimwengu wa majini. Kwa hiyo hujiandaa na kumfuata na kumvamia, wakaongeza ugonjwa juu ya ugonjwa. Lakini sehemu nyingine ambayo ni sehemu ya mwisho ni kwamba wanadamu wengi huwa wanajifanya kuwa ni waganga wataalamu ambao hutumia majini na majani, mizizi na mambo mengine mfano hayo. Sasa wanapokuwa wanafunga hirizi zile ama kufanya njia zile za kichawi ama za kitiba, wakakosea maelekezo, masharti na kadhalika, yale majini hukasirika na kumvamia yule mtabibu na kumsumbua, kumkera, kumpiga ama kumuua kabisa. Hizi ni baadhi ya sababu ambazo huwafanya majini kuwavamia wanadamu na vile vile kuwakera wanadamu. Ila kuna sababu nyingine ambayo ni adh-dhulmu wal-udwan min qibali al-jinni ala al-insi. Kuna majini ambayo huwa yanafanya dhulma na uadui tu ambao hauna sababu ya kumvamia mwanadamu na kumkera, kumpiga, kumletea magonjwa na kadhalika bila sababu. Na kwa bahati mbaya majini hawa wapo na ni wengi ambao humkera mwanadamu bila sababu. Sasa kikubwa maulama wanasema ni kwamba mwanadamu yatakiwa kila anapofanya jambo lake basi amtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingi tunakuwa tukiwahusia dada zetu ya kwamba wasiwe na tabia ya kujiangalia kwenye kioo muda mrefu, lakini pia waingie bafuni na mavazi ya sitara na wakae na mavazi ya sitara kwa minajili ya kutowashawishi wale viumbe kuja kuwavamia. Unapojiangalia kwa muda mrefu kwenye kioo, maana yake unashangaa wewe ni mzuri. Sasa na yeye anakushangaa, anakuona kwamba na wewe ni mzuri, sababu unajiona ni mzuri. Hii inakuwa ni sababu ya wao kuvamia na kuja kukusumbua. Kwa kikubwa Muislamu ni wewe kumtaja Mungu mara kwa mara unapotaka kufanya jambo, ili kumzuia huyu kiumbe kuja kukubugudhi na kukukera, kwa sababu Mungu anasema inna kaida shaitani kana dhaifa, vitimbi na hila za ibilisi havina nguvu mbele ya nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufika hapa sehemu ya tatu inaishia hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.